Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Sawa sawa, umemzungumzia kocha Robertinho hapo, the way ile approaching yake ilivyo, na timu inaonekana kuwa ni timu hatari sana, japokuwa mtaani kulikuwa na maneno wanasema Simba mbovu, lakini inaonekana kuwa ni timu hatari. Kumkazia Wydad Casablanca, ngome nyekundu, the Red Castle, sio kitu kidogo. Labda msimu ujao mwalimu akipewa wachezaji wa aina gani, au akipata nafasi ya kusajili aina gani ambayo wachezaji akipewa anaweza kuonyesha hatari ya performance zaidi, labda klabu bingwa akafanya vizuri na akavusha hatua ya nusu fainali, lakini pia kwenye NBC kuchukua ubingwa pia.
Wachambuzi wa mambo wanasema Robertinho kwa siku kadhaa zokaa hizi, muda mfupi, ameonyesha uwezo mkubwa sana katika eneo la performance, na ndio maana kila mtu anamsifia, na ni ngumu kwa mwalimu unaingia katikati ya msimu na hasa mwishoni, manake Simba wakati msimu unaanza haikuanza na Robertinho, walianza kina Suleiman Matola na alianza na Zoran Maki kwanza. Msimu unaanza tu, picha inaanza, ameanza na Zoran Maki. Hajakaa sawa katika ligi ya msimu mmoja huo, hajakaa sawa, Mark akaondoka, Zoran akaachia timu Suleiman Matola. Akaongoza kwa muda mfupi, baadaye akaja Juma Mgunda. Hajakaa kwa muda mfupi akaingia Robertinho. Kwa hiyo unaweza kuona vipindi ambavyo ndani ya msimu mmoja makocha wote wamepita, zaidi ya makocha watatu, kuna eneo la mabadiliko. Kwa hiyo ni ngumu kwa timu kama design kama hiyo kuwa katika mstari ambao unakuwa ni bora sana. Ndio maana hata alipofikia kuna watu wanampongeza. Tofauti na labda na Yanga ambayo kwa misimu zaidi ya miwili wana kocha mmoja ambaye ni Nabi. Na ndio maana timu ina flow nzuri. Timu kama Singida Big Stars toka msimu unaanza mpaka muda huu wana Hans van der Pluijm, wana Matias Lule. Ndio maana timu inapata mafanikio. Unaona kesi ya Azam mpaka sasa hivi kumekuwa na kupanda na kushuka. Sababu gani? Kwamba na wenyewe ni vile vile kwamba wanakuwa na badilisha benchi. Walianza na Denis Lavagne akatoka Azam, akaja Kally Ongala, baadaye akawa ana vibali vya kukaa katika benchi, akaja baadaye Kadena, sasa hivi na kocha mpya Yusuf Dabu. Lakini Simba amekuwa ni hivyo. Kwa hiyo inawezekana kwa swali lako, kama msimu ujao wakaanza fresh na kocha Robertinho akapewa fungo la usajili, na kwa jinsi ambavyo ameonyesha kwa siku hizi kadhaa, inawezekana Simba akawa na timu bora sana na akawa na bato kubwa na Nabi, manake Yanga ni bora kwa sababu amekaa muda mrefu na kocha na mwalimu ameaminiwa na uongozi, na ndio maana timu ina flow vizuri. Na Simba hivyo hivyo, kama akiachwa Nabi, amini akiachwa Robertinho akakaa kwa muda mrefu katika timu, inawezekana Simba akawa bora kama Simba ya miaka hiyo ambayo ilikuwa na ubora.
Wachezaji wa aina gani pale unaona akiongezewa itakuwa, au nafasi gani, labda safu ya ushambuliaji, kiungo, au aongezewe kwenye forward?
Kuna eneo ambalo Simba ni timu kubwa, kuzungumzia Simba Yanga ni timu kubwa, inashiriki michuano ya kimataifa, ligi mabingwa, wana michuano ya Super Cup baadaye hapo itafanyika ile Super 8. Sasa unaweza kuona katika eneo la kuboresha, labda katika eneo la defense, na hasa upande wa beki nne, ambaye beki ambaye anaweza kusaidiana na kina Joash Onyango. Onyango ni beki bora sana. Lakini kuna muda timu kubwa zina expose madhaifu ya Onyango, na hasa kwa Wydad Maraja ambao wanakuwa na wazuri zaidi. Lakini hao madhaifu huwezi kuyaona kwa Onyango pindi anapocheza katika mechi za ligi kuu mbele ya EF, Mbeya City. Lakini ukienda mbali zaidi katika michuano ya level ya kimataifa ndio unaona madhaifu ya Onyango. Ndio kitu eneo kama hilo unaweza kuboresha kidogo ili kumpa mtu ambaye atamsaidia majukumu Onyango katika level za juu zaidi, manake ili ufike nusu finali ama finali lazima uwe na nyota ambao wanakuwa na viwango juu zaidi. Enoch Inonga ameprove hilo, ameonyesha. Onyango ni mzuri, lakini kuna muda kama anakuwa anazidiwa sana, kwa hiyo anatakiwa pale eneo hilo waboreshe. Eneo la pili ni kupata kiungo mkabaji. Ni eneo ambao Simba wana struggle katika kiungo mkabaji. Ndio maana mwalimu ameopt kwenda na viungo wakabaji wawili ambaye ni Sadio Kanouté na Mzamiru. Kwa nini? Ukiangalia Mzamiru na Sadio Kanouté aina yao ya uchezaji kama ni inafanana, kwamba wale ni box to box midfielder.
Ndio.
Yaani ni viungo ambao wamekuwa wakitembea maeneo mengi ya uwanjani. Na ndio maana athari yake unaiona pindi timu inaposhambulia. Once timu ikipoteza mpira wajikuta watu wako mbele. Kwa akiwa mbele maana yake hapa katikati kunakuwa na ombwe la uwazi ambalo timu pinzani kama wana akili wanatumia eneo kama lile. Walifanya hivyo Raja Casablanca na timu nyinginezo. Sasa wana shida ya kupata kiungo Mkabaji ambaye ni defensive midfielder. Maana yake tunajua aina ya viungo, kuna defensive midfielder ambaye ni kiungo mkabaji pase, kuna box to box midfielder ndo akina Sadio Kanouté na Mzamiru, lakini kuna holding midfielder ambaye alikuwa ni Jonas Mkude ambaye sasa hivi kidogo fomu yake imeshuka. Kwa hiyo pale ukiangalia aina ya viungo wao wa chini wawili wote aina yao ni kama ni box to box midfielder. Kwa hiyo pate defensive midfielder ambaye huyo mtu walimpata wakati msimu unaanza, ambaye anaweza kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja, kuwa defensive na box to box, ambaye alikuwa ni Victor Akpan. Shida yake ni kwamba ameshindwa kuprove katika timu ile, ndio maana akaondoka. Mara baada ya kuondoka Tadeo Lwanga, waliamini uongozi kwamba huyu Victor Akpan angeenda kuziba ile shida ya Simba katika eneo zima la kiungo mkabaji. Kwa hiyo isivyo bahati kwa Victor Akpan naye akashindwa kuprove na ndio maana akaondoka. Kwa hiyo ikabaki shida ile. Kwa nafikiri eneo la defense la kiungo wa chini wanakuwa kidogo waendelee kuboresha eneo lile. Lakini eneo jingine ni eneo la mbele. Leo hii Simba akiumia labda Chama au Saido, mbadala yake nani? Unapata shida kidogo. Nje kuna kina Victor Akpan, kuna kina Sadio Nasoro Kapama, kuna Erasto Nyoni. Kwa hiyo wanapata shida. Ndio maana kuna muda ni kama Simba inakosa upana kikosi katika eneo kama hilo. Maanake wengi wamesajiliwa wameshindwa kuprove, kina Nelson Okwa wameshindwa kupata namba katika eneo hilo, wameondoka wameenda kwa mkopo EF ambaye pengine alikuwa mbadala mzuri sana lakini naye akashindwa. Kwa hiyo akiumia Chama ama Saido akikosekana, timu inapata shida katika eneo zima la kutengeneza nafasi katika eneo la mbele. Kitu ambacho Yanga wao kidogo wamefanikiwa. Yanga wana kikosi kipana sana katika maeneo ambayo yote, eneo la kiungo, eneo la backline, eneo la mawinga. Ndio maana kuna muda kocha anaweza kaamua mechi hii Bangala asicheze. Kwa mfano mechi iliyopita ya Yanga na Rivers ya marejeano, Bangala kuanza, Kennedy Musonda kuanza, Moloko kuanza, lakini timu ikapata matokeo. Kuna mechi ile ya Nigeria vile vile, kuna baadhi ya mechi Steven Aziz Ki hajaanza, anaingia kipindi cha pili, timu inapata matokeo. Maeneo pembeni Kisinda, Moloko wakaanzia benchi. Sasa hivi kuna form ya amerejea katika form mtu kama Bernard Morrison, naye anaweza anaingia katika form ile. Kwa hiyo ni maeneo ambayo wamekuwa wameboresha. Wameongeza Kennedy Musonda katika eneo la mbele. Kwa hiyo ni watu ambao wana kikosi kipana. Ndio maana Nabi amekuwa na uwezo leo hii akapanga kikosi hiki, kesho akapanga kikosi kile na akapata matokeo. Si kitu ambacho Simba hakuna. Kwa hiyo Simba anatakiwa waboreshe eneo la mbele, hasa eneo la kiungo, wapikaji wale viungo washambuliaji. Na upande wa washambuliaji nafikiri kuna haja ya kumtafutia mbadala Baleke, maana yake katika level ya kimataifa. Maana yake Boko najua sasa hivi kidogo age yake imeenda. Kwa hiyo ni maeneo ambayo Simba inabidi waboreshe ili wakiongezwa na kocha bora Robertinho wanaweza kuwa na timu bora kabisa katika msimu mpya ambao unaanza.
Sawa, swali la mwisho kwa upande wa Simba Sports Club, kwa unavyoona Simba, tunaweza kusema malengo yao yote kwa sasa hivi wamehamishia kwenye michezo ya ndani. Unawaona kuchukua NBC Premier League tofauti na hizo pointi 5 ambazo wamezidiwa na Young Africans ambayo iko nafasi ya kwanza? Unaona wana ndoto baada ya kuchukua NBC Premier League?
Inawezekana, maanake katika msimu unapoanza kila mwalimu ama uongozi unakuwa na target ya club kwamba msimu huu tuchukue mataji hili, hili na lile. Msimu uliopita Simba alikosa mataji yote. Ligi kuu alikosa, ilienda kwa Yanga. Kombe la shirikisho la Azam walikosa, likaenda kwa Yanga. Na katika michuano ya Afrika walifikia robo finali shirikisho wakatolewa na Orlando. Kwa hiyo walitoka kapa. Ukitoa ile Mapinduzi waliopata msimu ule. Msimu unaanza Mapinduzi wamepoteza. Amechukua Mlandege. Ligi kuu ndio hiyo, wanabato na Yanga. Though Yanga na nafasi kwa sababu Yanga ametangulia kwa alama 5 hizo. Kwa hiyo ni kama kuna win-win situation kwamba anaweza kapata ama akakosa. Kuna kombe la shirikisho la Azam ambayo ipo hatua ya nusu finali anaweza kapata. Kwa hiyo inawezekana kwa aina ya kikosi ambacho Simba anacho na uwezo wa kupata walau taji moja ama mataji mawili. Kama ikosa ligi basi ana nafasi kubwa ya kuchukua kombe la shirikisho la Azam ambalo msimu uliopita alikosa. Kwa hiyo ana nafasi ya kutoa taji lolote katika msimu huu na ikawa ni kidogo malengo ya club kidogo kama amefikia kwa asilimia kadhaa ya kutoa walau taji hata moja ama mawili.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.